People, I go by the name Cultures and welcome to another beautiful episode of Tribe 18 Podcast. We are on episode 24. Na manze, it's been long since tumekuwa just the three of
Episode 4.
Man, si rahisi jo.
us on a set, man.
It's been a minute.
It's been a minute.
Umetumiss, najua umetumiss.
We si nimekuwa nawe kila mahali. Mtu nimemiss sana sana ni Pinto.
Walai.
Pinto manze.
Mwalimu aliamua kufocus na mwalimu.
By the way, aliamua kufocus na life juu yeye ni mwalimu.
Yeye ni mwalimu.
We ni mwalimu wa life ama?
Zote. But mi ni mwalimu professional by the way.
Jameni.
Msinionange hivi guys. Professional.
Sex teacher.
Hebu tuambie umekuwa wapi by the way mwalimu. Ambia mafans wako.
Manze, nasikia amenihata tu sana. Handsome boy.
Mbona mko na jokes? Why you lying?
Nimekuwa behind the cameras, unajua a good dancer knows when to leave the stage. Manze, so natoka kidogo mnanimiss, narudi tena.
So,
No, that's sarcastic.
Natoka kidogo mnanimiss, narudi tena.
I mean, it's ironic. The phrase.
Tutakumiss tukuzoee bila kukumiss. You know, out of sight is out of mind.
Leo mnatumia ma words bigi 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 bigi.
Nikawa tunaongeza education katikati.
Tumesoma usituone hivyo.
Ndio naona. Sasa hiyo phrase mwalimu ametumia, hebu rudia tena.
Nini hiyo?
Hiyo phrase umetumia yako.
Kama hujasikia director ataweka replay hapo. Like mambo ni mengi saa hii tunaenda tukisonganga.
Hakuna kurudi nyuma.
Hata ukumbuki ni nini umesema
By
Hata director atamwekea hapo nini?
literally.
the way, mambo iko in a fast way, in a way that niliona kuna dem fulani niliona kwa social media like akiambia the so called president ati tumchangie pesa yake amebakisha manzi, tuko na vitu mingi za kufanya, atupe pay bill tumchangie hiyo salary angepata within the rest of the years, then atoke.
By the Yeah. Atupe pay bill. Vitu ni nyingi man. Yenye imebakisha.
Tushughulike na mambo ingine sasa, tuache kumfikiria.
That was crazy by the way. That was crazy. That was crazy.
Na unadhani unajua kuna wasee wana consider by the way, anzishe usikii wasee wanaweza mtolea.
Imagine wase wako na pesa.
Watu wako na do by the way,
Wasee wanaweza mtolea.
If kwa Baba Ojwang were raised like I think 4 million.
watu wako na do. Na si kuchanga.
Imagine 4 million ilikuwa less than 2 hours.
Na we ulichanga? Na ulichanga wewe?
Imagine 2 hours. Mi sikuchanga hata ikufikia watu wengine.
Na pia mimi, pia wewe. Tungechanga sisi wote.
Usiniangalie hivyo ni kama unataka kuniuliza pia.
So I think
Unajua by the Kenya population, tuseme wase wenye wako na nini? Wase wenye tuseme wanajijua vizuri, tuseme wako na simu age ya 12, 13 hapo kwenda juu, I think tuko over 30 M.
Oh.
30 million.
But
So hata kila mtu 50 something M.
Population ya Kenya inakuanga 57 huko.
55, 55.
Sasa utapata niko
55 hivyo.
Oh, jumshazalisha kuzalisha huku.
57 huko hiyo. Si tu.
Sasa tungemwekea kila mtu 5 bob, 5 bob.
Wewe, unajua
5 bob. Manze, aende nyumbani.
Hiyo ni 150 M. Na per month anatoa president ni 2 point something M ama ni nini?
Na tushamuongeza zenye za corruption angetaka.
By the nasikianga hii narrative ya huyu msee mwenye alikujanga na idea ya M-Pesa ati yeye ulipangwa kwa every transaction shilingi 1.
Tumlipe yote.
Sa hiyo hizo ni like hizo
Jaba.
Hizo ni jaba by the way, ni jaba.
ni jaba tu rumors. Like ukiuliza unajua nakuanga na mse ako kwa IT, Master Mukembi. So Mukembi anajua the whole story. Huyo mse aliuzia Safaricom.
The idea.
Alikuwa unajua Vodafone, ilikuwa inaitwa Vodafone.
By the way,
Ile ya kitambo.
So alikuwa ameandikwa kwa Vodafone.
hata ni walikuwa umsata initially si Mkenya, ni South Africa.
South Africa.
Ni venye sasa alikuja tu akaona East Africa
Alikuwa ameandikwa kwa Vodafone,
Ala
ndo inaweza, hiyo idea inaweza sell to East Africa.
akatengeneza. Then Saf ikaona hapa kuna future.
Ikamuona kuna future.
Wakaibuy. Allegedly walibuy 2 million.
wakampoach.
Na gava ikakataa.
Allegedly.
Gava ilikuwa imekataa M-Pesa
Allegedly.
Ilikuwa
inasema ni scam.
Na si niliacha ukianzisha kampuni ya kuchukua ideas za watu, kwani kuliendaje?
Tell me how unaniambia ati nini?
wa sponsoring ideas.
Sponsoring ideas. Yes.
I'm not yet that financially, lakini nikiget there financially I'll be sponsoring them.
Ai, donga, tajiri.
Nikiona this is a great idea manze, mina kupush.
Ai. Tajiri. But this unaona ours is a great idea, si to push.
Zenu ni kazi mmekosa. Kuna ideas na kuna kukosa kazi.
Ametuambia ni kazi tumekosa bloody fucking. Wow. So mwalimu unaambia wasee wako aje?
Guys, nimeambia I'm back.
You are back ama utakuwa unakuja una left. Kwanza waambie before ndo
Kuguzia guzia tu.
Okay.
wajuange.
Touch and go.
Siwezi kaa sana, nikuguzia tu.
Unaguzia tu.
Kazi ni kutuambia kuma.
Unaguzia.
Niko si huko.
Yeah.
Brikicho Bantura.
Nakuja tu moto testing, moto testing.
Moto.
Wow.
By the way, moto
Bas.
Brikicho.
testing ametulia.
Ametulia.
Ati ametulia na niliona ameunveil
Hatujazoea hizo.
Nini?
ule mpoa wake na mimba, man.
Najua ndo sasa najua ana save za Pampers.
Ameunveil nini? I think it was oh.
Juzi amekuwa na baby shower ama ni baby shower ama ni nini?
Ah, haikuwa baby shower, ilikuwa si walienda photoshoot ndio ikatrend hapa.
Photoshoot ya nini?
Alafu ilikuwa venye baby bas ilikuwa hapo manze.
Ya baby boom, ya baby bam mama ni nini kitu kaa hiyo.
Lakini mbona hizo vitu zo nikalia odd, like what the fuck do I want to go and celebrate?
They are awkward until ufike hapo. They are awkward.
Up no.
But some points mimi naonanga wao ifanyi for ni sisi.
The Clout.
Then unajua manze, kawe ni msanii tu lazima ukuwe kwa limelight.
Clout. Alafu mi onanga
So
Lazima msanii kazi ni
kitu yoyote imeassociatiwa na Steve
actually unaona siku
limelight tu.
manze ni clout chasing tu.
hizi nini, siku hizi hao wasanii upati bold unataka mtoto. Unaona ukiona umerudi chini, pata bold.
Pata ball.
Japo unajua kuna content ya si gender reveal, kuna gender reveal, uko na baby shower,
Miezi 9.
Kuna
Uko na content ya miezi
uko na face,
mapua kukua kubwa.
9 bana.
uko na face reveal.
Kuna ya wania.
Hapo kuna content hapo utasumbua. Kwa hiyo mwaka utasumbua.
Hata unaweza kuona celebrate birthday ya huyo mkidi every month bana.
Exactly.
Ala, kama uko na do vizuri ni kale ka cake.
Then say watoto wana trend, utamfungulia YouTube channel.
Siku hizi kwa nimeshtuka watu wana face reveal. Hii kitu tulikuwa kwetu walikuwa na face
Man.
Face reveal.
reveal.
Wewe ungefanyiwa face reveal.
Utawangeona.
Tukue serious kidogo, ungefanyiwa face reveal Muteru.
Sawa.
PV, nijibu tu ama hapana.
Sawa, nimeweka beef, nimeweka beef.
Si uniambie tu.
Ulikuwa unataka beef, nimeweka beef. Hivyo ulikuwa unataka imefika hapo sasa.
Uzuri.
Lakini sura zingine
Ameweka
Uzuri.
hazifai kuwa na face reveal.
By the way, hadi mimi ndo
Awe tokea tu
Pinto
naona hivyo like,
tutakupata huko nje tu.
kuna point fulani ushaisema ameweka beef na
Naezi afford skuma. Oh, na yeye ni nini? Yeye ni sa white meat.
huyu ni vegan, huyu ni msee wa white meat.
Na white meat na naeka beef.
So unaweka beef aje msee?
Watoto wengine hamfai kutuwekea like face reveal.
Mimi kukosea beef nini?
Acha tutampata huko mbele. Juu saa vitu zingine nini mnatuletea?
Ukweli.
Hii ni vitu normal.
Oh, no, wa nani huyo? Oh, ni wa nani?
Ikifika face reveal you need something like
Man.
As you have said ni stage, but mimi I think hiyo ni too much man.
Ni venye hujafika hapo.
Ati kuenda kureveal hadi ni pink, inakuanga ni pink na ya boy inakuanga color
Na hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni gender sasa, gender reveal.
gender reveal inakuanga pink
Oh, kuna hadi
Pink na blue.
and na blue, si ndio?
Maboy ni blue, madem ni pink.
Bana, ni kama ukiuliza, but then siku hizi watu wanaulizana what's your favorite color?
siko najua hiyo.
Ai, lazima ningeanza na hiyo. Nini?
Blue.
Acha.
Blue. Mko hata na favorite color guys.
Bana, umesema ilikuwa favorite color yangu all time, blue and white.
Kala. Wow.
Alafu saa hizi niko kwa black, all black.
All nasemanga wase usema like black is their color, ni mtu hana option.
Black and white. Ukishafika kwa black and white jo unazeeka.
You tell me why kwa nguo zako zote ukikosa option unaendanga nguo gani?
Black.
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 Kwa event ukikosa idea ya kufanya like
Black.
Unarudia black fulani.
ni unaendanga wapi?
Black.
Black. Black like
Na mbona black inaingiananga na kila kitu man.
Black, so unataka kumaanisha ni favorite ya watu juu hawananga option.
ina hawananga option.
Wow, that's so bad.
Hapo ni pale umefika mwisho like unataka kuchagua kitu kingine like black.
Alafu unajua black unaweza rudilia mara kadhaa.
Ushaimaliza siku na
Black hata urudie tuko sawa. It's black.
ushaimaliza siku na hujavaa kitu ya black, like siku imeisha. Hakuna hata socks ama nini, like ama box, hakuna hata kitu ya black uko nayo.
Yes. We mwanaume socks lazima zikuwe black. Mwanaume unaenda na socks za white wapi? Unajua venye socks.
Mbona unaniongelelea vibaya? Ameanza hiyo beef. You're starting it early.
Mwanaume unavaaje socks? Hata sikuwa nimejua umevaa white. Like a sergeant.
Hata bedha yako ameangalia.
Yaani ulikaa kwa nyumba hivi hadi ukatoka kwa nyumba ukiwa umevaa white.
It shows you are clean, man. Yeah, it shows how clean you are because you won't want to get your feet dirty.
A real man anafaa kuvaa black.
A real man. What do you mean? Who's a real man? Hebu jibu hiyo swali.
Kitu unaweza rudia siku mbili tatu.
Who is a real man?
A real man ni mtu anaweza rudia siku mbili tatu.
But then najua wanaume tunapitia sana in the name of juzi nimeona dem amesema ati najua kuna mwanaume tu hajaipigwa risasi.
Thank you. In the name of being a man.
Kuna mwanaume tu hajaipigwa. But then kuna kijana ana trend anaenda akipiga watu. Si mwanaume mbona unafanya nini? Mwanaume sijui mbona mwanaume like, but ina make sense to some extent juu mbona mwanaume uishi kama baby girl ati life soft.
Vitu zingine acha. Kuna wanaume wengine hadi wanapaka, nilipata mwanaume mwingine anapaka dem hizi vitu za edges huku.
Glossy. Wallahi, anafanya kwa beauty parlor.
Imagine, na ni mwanaume mzima.
Acheni ufala.
Anapaka nails.
Imagine alikuwa amebakisha
Anaweka gel.
Ni yeye anapakwa ama ni yeye anapakwa ama ni yeye anapakana?
kidogo, ni venye tuliingia, ni venye tuliingia.
Hebu tuanze hapo.
Ni anapakana.
I mean kuna kazi tu za man pia.
Okay.
Lakini as a man.
Listen to me. So you mean you want to tell me that wewe huwezi fanyia your girlfriend anything? She has to go to the salon kila saa.
Hey, hey, keke. That's why I work.
Hawezi fanya a
Hiyo ndo maana
Mi naweza mi
simple things kama kuweka zile
nafanyanga kazi.
kumbomoa nywele nini.
Cutex.
Ndo maana nafanyanga kazi, ndo ende afanyiwe huko.
Z ataki like hii ni ile time iko nyi wawili mnataka kubond sasa. Ile saa mnataka kuspend time together.
Selena akafanyiwa, kwa nini zinaharibika na siku moja?
No, like I mean ataki hizo za kuweka stick-ons and stuff, anataka wewe umfanyiwe actually. So you won't do it.
So akijifanyia atakufa.
Zi atakufa.
Zi just asking, akijifanyia atakufa.
Na wewe ukimfanyia utakufa. Why you are so against it?
Zi lakini I ain't, no, I ain't lowering my standards for such.
Hebu tuambie, are you a chauvinist?
Ni bibi yangu, yes, ni bibi yangu, yes, lakini
That's not fucking lowering standard.
Sikia hiyo point ya mculture ina resonate, but sasa anafai approach kwa hii like si wewe, like wewe sasa tunafanyia dem yako.
utanipata like
Wewe ni mwanaume mzima umeajiriwa kwa beauty parlor kupaka nini?
I think hiyo ni career.
Go on. Hebu enda, go on.
Like kuna career tu zingine tunafaa tuachie tu nini man, like
Me, I think
Madem. Lakini kwani mwalimu
career ati what do you do for a living? Ati I'm a makeup artist.
I'm a beauty paralyst.
wacha, kwani wewe huwezi bambika na wale watatu?
I'm a makeup.
Nyi mmecheki watatu. Kwanza shout out to Timo.
Mtu zi tattoo iko
Tattoo
Na, kuna besha
fiti.
ina make sense, hiyo ni art, it's a
yangu anaitanga Timo.
Tattoo ina mix, it's a work of art.
work of art.
Hapana, it's the work of art, nice. But sasa wewe huwezi bambika kukua tattoo artist.
Imagine what do you do? I'm a makeup artist.
Si ni kushikashika kwanza zile za nyondo huku bana, ni kuidaradara manze, ukishikashika kwani hii mkono moja iko hii side ingine imeshika man.
Kwa tattoo
Na bado zile za
Kwa tattoo ina make sense.
as a gent iko sawa, si mbaya, iko fiti.
huku na zile za huku.
Si mbaya.
Wacha niwaulize, mamanzi zenu wanaweza weka hizo tattoo za hapa hivi za butterfly or something hapa nyuma hivi kwa haga?
Shida nipate gent anapaka cutex.
Swali ni ngumu.
Wengine niliona wanaamiwa.
Ziko fiti na mademsi wangu.
Niliona ingine imeandikwa
Exactly. Mademu wenyewe
Mademu wanakuanga fiti
heaven on earth.
ina kunice
nazo.
Haki ya mama.
vibaya sana tattoo. Tattoo ni
Hata mi I'm comfortable nikiona tattoo na demu wa mtu mwingine,
Lakini dem yako
But
lakini si manzi
man hapo na
wako.
yangu.
it's where you draw the line.
Man, acha nikwambie they look good manze venye si wako. Ama ikuwe ni wale one night stand ama umelink up na yeye, ama
Mbaya sana.
Exactly.
ameletwa na wale wa kulink up.
Bas, na ameletwa na mafuriko. Yameletwa na mafuriko.
Hakuna wale wa nyi mshaienda zile bash za bring girls, I'll bring the pombe and the we kuja na
Oh, kuja na nini?
Wewe kuja na
wasichana.
Kuja na
madem.
Kwani nyi hamjai
madem.
Kama na madem.
attend hizo? Hamjai, ushai?
Lakini dem amechora tattoo inakuanga first red flag manze.
Sasa usikia na ndo unaendanga hao juu hao ndo unajua ndo wako rahisi.
A big one, a big one.
Keke.
Huyo
Kwani
Kwa nini ako rahisi?
ashazoea mambo ya town.
amechoka na maisha huyo hadi.
Kwa nini ako rahisi? Juu ashazoea.
Ashazoea mambo ya town. Na wewe kwani unataka mtu mtu mnaenda kubishana?
Sa we hata ukienda pale Koinange unatafuta mwenye amejificha ficha kwa giza, kwa giza.
Ha? Kwa kona, kwa darkness.
Huyo ni mgeni kwa biashara. Oh, unangoja mtu amechora tattoo kwa thigh. Thigh imefika hapa na amechora tattoo hadi hapa, hadi kaska.
Hadi unaona kwanza ya stars.
Ai, hapana.
I want those.
I resonate.
Swali yangu ilikuwanga ni wewe unaweza taka kukuwa huyo tattoo artist?
Haikuji, haikuji.
Jobs zikiisha, yani tu jobs kuko hakuna jobs, unaweza taka juu naona nyi venye mnasema.
Siwezi mind. Mimi personally.
Hiyo ni kama
Tattoo, mi tattoo inanimakia sense as a man. Juu hata mimi si expect ati dem anichore tattoo. Like kuna hiyo tunajua, ai msichana atachora aje hadi like unaona? Unaona vitu zina deal na
Lakini inakaa na a lot of temptation.
Dem kwanza, dem anakushikanga hivi ona just a normal day hivi unasikia kuruka hapa hivi, manyege zimefika hadi kwa kichwa.
pain na nini na nini.
Je, unishike siku mzima ukinichora tattoo?
Kuna ingine siwezi hata mbao. Tulikuwa kwa huyo ni mgani?
Okay.
Bele kuna mademu chora tattoo.
Hey, I know several, literally.
Walai, dem ni tattoo. By the way, anaweza kuwa.
Actually it's become a trend. Like every girl I know, literally nowadays akona tattoo.
Oh, amechora.
Ah, unauliza dem anachora yani, dem yeye ni artist.
Dem anachora tattoo. A tattoo artist.
Ah, usikii sijui, I don't know, ameka nini artist wa tattoo mwenye ni girl.
Hata mimi sijaisikia.
Dem with art, wasichana na art.
Nini dem.
Aziendani. By the way, on that note, what's your take on wasichana ati gender equality in these terms, eh?
Kandege. Kandege.
Girls working on mines and also girls doing the hard work vile vile hadi kwa construction site. Niliona vida inasema
Je, wanaweza?
Eh.
that's literally being gender equal.
Wanaweza? Huyo si msichana. Huyo si msichana.
Huyo ni Mbogi Genje.
Msichana kwa mjei.
Mimi kuna dem fulani nilikuwa naona anaingia live akiwa kwa nini? Kwa kware. Ana
Oh, kwani unaweza juu kware mnaketi hapo mnapiga mawe.
the whole day.
The whole day, like ni kuketi tu.
Na yeye
Lakini siku hizi unaenda mjengo
Mjei.
anakaseti kasimu tu anaendelea na mambo yake.
unapata ako live na anazipiga kuzipiga kama 3 hours.
Lakini kuchukua hiyo nini nyundo, 3 hours ni
Huh? Si rahisi kifoi.
Deadly.
ngori mbaya sana. Ushaipiga?
Ushaikuwa kwa kware hadi ukapiga?
Mi nishaipiga. Lakini hata sikujaza wheelbarrow, sa kware, ukienda kware wanajazanga like tunashikana wase wanne.
Eh. Kware, ebu, si unajua wewe ulifanyanga geography kidogo.
Wase wanne. Ehe.
Ebu name two quarries in Kenya.
Two quarries in Kenya.
Eh.
Najua ya kwetu. Goti Kikuyu.
Acha niulize mwalimu.
Ah, mimi sikufanya geography.
Wait, kuna categories za kware?
Ulifanya like places like
History.
Juu like I think Oh.
uziname, not Categories like quarries ni mali wana mine something.
Mi najua kuna kubwa iko Thika ya Darugo.
I think,
Daru,
Mi najua.
I think we don't come to categorize quarries.
wait a minute. Quarries ni mali ya
Exactly.
Ziko tu, we don't hata
kunini, ya kumine tu.
Place ma
Basically ni ya kumine ama.
Kwale ni place ini kuna mawe za kupiga kokoto tu.
Ebu kidogo.
Juu hata tunafika hapa nje kushakuwa
But in
A quarry is
kware.
geography, I think ni mining, kind of mining site ama?
not a mine. Acha niwaangalilie. Let's go on.
Oh, unaangalia the geographical part of a quarry. Quarry, ushaienda quarry like man made.
Quarry.
Quarry ni pale tu kuna mawe tunaweza
Ehe.
Kuna hata kwako
piga. Hata Mutinda,
So
uchimbe nini upate kuna mawe kware, si ndio?
si hata Mutinda alikuwa ametengeneza mawe na hapa nyuma anapiga mawe.
sasa hiyo ni quarry.
That's a quarry.
Mm.
Bora kuna kashimo kanatokea.
Ebu let me read the meaning of a quarry. It's a place, typically a large deep pit from which stone or other materials are or have been extracted. So quarry ni mahali mining imefanyika.
Exactly.
Imefanyika.
Mm.
Hata kama umetoa kama kamoja kidogo.
Hiyo ni quarry.
Hiyo ni kware.
Like you are mining something. That's my point.
Hiyo tumeriti na quarry.
Quarry si ya mawe. Una mine kitu ndo hiyo mawe ikibaki kama waste inatumika, si ndio?
Mm. Stones or other nini, exactly.
Oh, nice, nice.
Gold ni Kakamega.
Gold diggers. Speaking of gold diggers, ushaipatana na mmoja?
Gold digger mi
Ama una kitu yenye inaweza kuwa inaweza attract hauna gold ya
sikuwa na gold ya kudigiwa.
Kuna gold yenyewe, hakuna kitu ya kudigiwa.
kuattract?
Mimi kwangu lazima labda
Ama we mwenyewe ni kitu tu unaweza fanyiwa ni kudigidigi.
Wewe wa dig.
no
Ananidigidigi anafanya nicheke.
anaweza kaa mkwangu wa dig like two cockroaches anaweza zidig, haezi kosa kitu ya
Anaweza diglo.
Kudiglo.
Anaweza understand tu.
kudig.
Kudiglo ni muhimu sana.
Bora kuna kitu ya kudig.
Mm.
And then so mi nishaikuwa na Muria amekuwa na experience ya nini?
Ya quarry.
Gold digger. Not quarry.
Oh, ya gold digger.
Eh.
Amepatana na dem gold digger like dem dem.
Walituana na manzi sherehe kwa club kwanza.
Uh-huh. Mm. Mm.
Then ile design like niko na gari.
Mm.
Twende nikupeleka kwa gari yangu.
Nilisikia ukipata gari unakuanga handsome kwa kila mtu.
Mm.
Ah, ya.
Taste ina change.
Unaingia from to handsome.
Mbona wasee hawajui watu wako na gari wanakuanga hawana kakitu? Hata wewe ile time ulikuwa na gari ulikuwa na kakitu kweli?
Was it necessary to use me as an example?
Basi nasema tu ulikuwa unanicall hata unaniomba 100,
A living example.
Pesa yote tunakuanga nayo, pesa yote ilikuwa imeenda kwa
ulikuwa unatoa pesa yapi ya
Ya mafuta.
kubuy hii gari. So usiniulize pesa ingine.
na kufuel.
Na kufuel. Kwanza kumaintain such a motor.
Na ya kupeleka buddies out, si ndio? Hiyo iwezi kosekana.
Kwanza alafu
Pesa ya wasichana iwezi kosekana.
ukipata gari kuna ile inakwambianga tu like umekaa kwa keja tu, umeiweka parking, unaweka gari aje parking, zitoka. As in kuna kale kakitu kuwashawasha ndani, toka.
We toka tu.
Enda nje. Toka ukanunua hata kama ni mandazi ya mbao.
Na si una fight hiyo hard, uko like mbona niende out?
Unaifight aje na inakuwashawasha.
It's a saving skill, so you don't have to go out.
So ushaipata tule zile mashindano fulani like unaweka mkono inaitangwa aje hii stuff. As in unaweka mkono place moja unaganda hiyo. Unapata zile
Mm.
Oh, zile massage za Kichina ama.
mashindano fulani. Si unasikia venye zinakuwashawasha.
Kuna msata niliona ametengeneza kanini ka image fulani ka ukiamkia nini glue.
Oh, okay. Alafu anaeka kanini hapo venye tuni twingi.
Ukiamkia then venye zzzz, hiyo feeling naijua.
So hiyo kitu inakuwashanga hadi huwezi park gari. Unaparkingi gari like for 1 hour then toka. Tuende nje. Hata kama unaenda kubuy mandazi. Nisienda kubuy njugu ya 10 bob na gari.
Sasa ebu yani unatoka place unaweza tumia 30 bob na tuktuk, lakini utachukua gari utumie mafuta mingi sana
Inakuwasha. But 60 bob like tuk-tuk ya 500 ama 600. Ndo ukabuy 10 bob.
uendee tu, uendee chapu kwanza. Ulikuwa unaendea chapu, to be specific.
Now that's the power of a car. That's the power of a car.
Alikuwa anatoka Kejani anaendea chapu na gari
Na gari.
Na gari.
manzi.
Wow.
Ndio maana alafu watu wengine wanaambia God awa bless.
Utafanya nini?
Unaambia God akubless nini?
Bedheta si tumeenda na hiyo gari Kadhemboni kukula.
Bebe tuko naenda kuchomewa 40 bob.
40 na unatumia mafuta ya 3 so kwenda kutomewa 40 bob.
Walai, tunaenda kuchomewa nini? Tunaenda kuchomewa vision.
Sasa nakwambia gari huku washawasha like ujuangi ni nini?
Tunaenda na gari kuchomewa vision. Na tuna park vizuri.
Na unajua
Na sasa hiyo nani Job Mona yeye ako na bike.
Ako na bike.
Na tuwezi enda sisi ati gari na tuna gari sisi wote na bike zi.
Na
sasa tu
Wenda na bike, sina gari.
hapana.
oh? Yeah, na bike pia. When I grow up, I will never want to be like you guys.
Na I wanna be like you guys.
Such a waste of money and resources.
I wanna be like you guys. I think ukiwa na hiyo pesa uonangi ikipotea.
Wallahi.
I think hiyo mentality ya napoteza pesa inakuanga just for the like poor people.
Mm.
I don't mean to hurt people like it's a poor mentality.
Damn. Mmeshaambiwa hiyo yenu ni poor mentality. I'm sorry.
Semi ni wao wamesema, I'm just paraphrasing.
I'm sorry, man. I'm just sorry, man. Amewaambia hivyo.
Sa Tuseme umesave like hiyo punch, utaipeleka wapi?
Waga na dau.
Utaipeleka wapi?
Yo, we are growing.
Utaipeleka wapi?
We have so much we are doing right now. Let me ask you, kwani you don't have plans you're planning to do in the next 5 years?
Sa
Kwani ujioni ukiwa somewhere else and it needs
unaongea
Ashafika.
money?
wait, unaongea kama msi anasemanga. Unajua wale wase husema ati mi sikunywi pombe.
When I grow up.
When I grow kama Mwalimu Pinto and me, we don't drink.
Ehe, wale wase wanakunywa pombe. So ile pesa wanafaa kuwa wanakunywa, mi nafaa kuwa na save. Lakini hata akisave hatuoni place anaenda. Ako tu stagnant.
Ni kweli.
Umenikumbusha hesabu ingine, nilikuwa napiga hesabu ya kiforeign mbaya, lakini hawa watu wa kiforeign manze.
Si unasikia?
Na wewe na I'm talking about you.
Si unasikia?
Mtu anakwambia sina do, sawa, na saa hiyo akona dhao imewekwa tu,
Foreign countries.
Ni budget ya nini?
hiyo ni budget ya ngwai tu ya kiforeign kishashu.
Umesema ni nini? Inaitwa aje budget?
Ni zinafaa hizo.
Budget.
Hadi ashasema ni budget, to be specific, like
Budget.
Maybe kwake it's not a drug.
It's
Ni stimulant, like lazima ndo sasa atafutia hiyo thao next, lazima akuwe
unaona hata sisi
lazima akue bas.
unaget.
Oh, but then mshaikuwa na functioning alcoholics,
let's call it like ni fuel. Hiyo ni fuel. Unaona venye gari inahitaji fuel, inahitaji petrol ama
hiyo ni fuel sasa.
Exactly, ndo uende maha hiyo ndo inakufuel
diesel iende to the next level.
Damn!
sasa.
Ushapatana na functioning alcoholics, yani someone is so drunk but he does things so perfectly, but ukimwacha tu ati akuwe sober,
Hakuna kitu
Haikuwa sober
mmekosana,
itafanyika.
ndo shida.
hakuna kitu itafanyika kwanza.
Mi nishaipatana na wazae ka, lakini mi nimepatana na mzae.
Hata mimi sijapatana na Gen Z yoyote mwenye ako hivyo, but wazae nimepatana na mzae mwenye kwanza ni alafu funny enough, listen to this, ni electrician, wanaitanga fundi wa stima.
Wao ndo walileta nini? Stima.
Stima.
Bas, now tell me, a drunk electro engineer, the picture manze yada hapo kuja kwangu kunitengenezea stima na uko mlevi.
Si fundi wa stima, an electrical engineer.
Oh, ai, point ya kwanza kufikiria ni ati hata huwezi shikanisha, huwezi karibia kwa
Kwa nini nikiwa mlevi ndo natengeneza stima venye zi?
Wala.
Why are you judging me?
switch yangu msee. No, I'm not judging you. I'm
When I'm
Akiwa on that state.
like, literally you are drunk.
tipsy, I'm like in my best form kutengeneza hiyo stima yako. So usini judge, wewe unataka outcome.
Kweli. Results, eh.
Wewe unataka results.
So,
Strategy mwachie.
Wait for
shida si hiyo, shida ni
We ngoja tu results.
strategy niachie.
we unaweza kubali mtu kama huyo akufanyie kazi?
I think mi nimeona watu wengi hadi kwa site za mjengo, mko roof ya huko, but asipopiga nini anaweza anguka hadi anatetemeka.
Sa mi nilikuwa
But akiwa tipsy ni engineer
Oh.
na fundi fulani.
anajenga, anapima kila kitu nini, zinaingiana.
Na sasa kwa wasee wa drink tunajua ni kutetemeka and all, zinaitangwa withdrawals, si ndio?
I think kila kitu ni kutetemeka.
Hizo
Na wasee wa kiforeign pia kutetemeka, unajipatanga tu
Kila kitu ni kutetemeka. Juu mi nimewaka na mzee alikuwa anavuta fegi ndo ajenge, like
fake, hata mi fake najua
pia
alikuwa fundi wangu saa
kutetemeka nayo ni ukweli.
yeah, okay,
Ah.
hiyo ndo alikuwa like fundi wangu hiyo time niko mjei. So yeye bila fegi hata mawe akishika like hata kuweka kale kafiro.
Yeah, exactly. Kafiro, eh.
Ehe, labda muangalilie.
ni shida. God damn.
Lakini by the time amewasha safari, ayayayaya, wa
Ah, vitu zina flow, twende.
Twende twendete.
si anaweza kujengea mansion hapo ama villa.
Hey, na mmecheki,
Lakini akiwa hajaguza fegi, it's bad.
Haitaweza.
back to the question I asked you guys about equality. Mmechekiaje tukipea wasichana? Si wanajiona siku hiyo wanasema
Wanajifeel tu.
What a man can do, a woman
what a man can do, a woman can do
A woman can do
can do better.
better.
it even better.
Manze tuwarushe kwa hizo quarry. Ama mtu anaweza ingia mjengo. Oh, speaking of
Kuna wasee wako, kuna
Wako, mi nakwambia
mjengo.
madhe wa kazi kwa
wako manze.
Speaking of
kware.
Mjengo pia wako.
mjengo. Mjengo nimechekiwa madhe wanajituma mbaya.
Wako vibaya sana man.
Madhe huko.
Lakini ndo wanaingia ingia.
Wase, the rate.
Ati ndo man, nimecheki, unacheki wacha zile unapatananga nazo kwa social media. Nimecheki real,
Hata mimi
Mi hata mi
real man.
nimework pia na madem kwa mjengo.
nishaikuwa real, lakini au madhe
Hadi ushaika mahali ndo uconfirm kwanza huyu msee anafanya kazi yeye
Na ni
mi
hapo.
ukweli.
tushaifanya na madhe kwa mjei, lakini hakuwa anapewa kazi ngumu. Yeye alikuwa anapewa kazi ya kutuletea maji.
Maji
Kazi
Ay, ay,
ama
rahisi
ay, ay.
simiti
Siku hizi kokoroga kwanza ni
rahisi.
na
Simiti anaweza 50.
kunoma.
kuleta mchanga.
Siku hizi koroga venye ukiekewa spoons tatu pia anaekewa hivi.
Kwani wenu wanatritiwaje?
Siku hizi, harakisha unaweka jam.
Mother na venye koroga, oh,
Yeah.
Lakini yeye haifai kuwekewa tatu. I think anawekewa moja, 1.5, alafu anabeba.
mjengo uliingia. And you can imagine how that thing is.
Na mbona mlipwe the same?
Sa that's the point. Juu wao wanakam kwa site, like yeye anakam kubeba maji.
Seek sympathy.
Imagine kutoka like 8, sasa tumepiga mjei, sio amebeba tu maji, si tumepiga koroga hapo, like ushainama, ushabeba mawe, lakini ikifika pei nyi mnaja.
Lakini like si hawalipangi the same.
The same, nalipwa the
Ji unalipwa the same.
I've done that.
same manze.
Nishaifanya hivyo, but I recall mi nilikuwa kwa sekta ya maji.
Wait, kwani mtu wa maji analipa nguo less than mtu afanya mjei?
Eh,
I think kwetu ukiingia site ni hivyo.
Umeingia.
umeshaingia?
Difference ni fundi na mtu wa mkono.
Exactly.
Fundi na mtu wa mkono.
Kama we ni fundi, hata kama ni fundi wa chuma,
Ah, kulikuwa na difference. Manze
Kabisa, we ni fundi.
we ni fundi.
mi nimepiga
Kama ni fundi
15 ni hivyo.
mjei, lakini sasa unajua manze mi si hardcore hiyo design tough sana.
wa maji, we ni fundi.
Weak, you're just as weak.
So mi niliingia place hiyo ya maji, man. Then after maji nikaona haiwezi.
Ulikuwa unafanya kazi ya mama kwetu.
Sawa, sijakataa.
Hiyo ya kubeba maji.
After maji nikapiga like less than 20 minutes nikaona hai ngori. Nikaenda kwa changarawe sasa.
Hadi maji ulishindwa.
Si ati nilishindwa, ni upgrade, nilisikia iko a bit nini.
Oh. Si wanakushukishia sana.
Nikaenda kwa changarawe. Sasa wase wa changarawe na wa mawe walikuwa wanalipwa the same.
Wanakubeba.
Sa
Ndo akili later ikaniambia, "Oh fuck, so you did good kutoka kwa maji ukaenda kwa changarawe."
changalawe iko better. Ushaibeba kokoto. Kokoto hadi kuichota.
Ni shida.
Huwezi ichota straight.
Walai, kuna nini?
Lazima uchote na design hapana juu ndio iende
Alafu
Si ndio, iko na
ikiingia.
unapata kamene na mwende na Castin
design.
Oh my.
kasheria hapo.
Huyo naye anaweza piga.
Pati itabidi nimemkatia Castin Poko amesema lazima utapiga mjengo.
Lakini dem
Hii part nitakutumia.
Mtu ameenda training, eh.
ameenda training ya makarao, I think akona anaweza avia to a lot of things.
Hiyo tu. Testosterone zake ziko juu.
Lakini don't you think dem ameenda NYS, ameenda polisi ama ameingia hizo story?
Ushaangalia hao mademu huko kwa nis?
Kwa black
Wajaipata.
Walai.
mother anakutol awavangi tu short ati juu
By the way, havangi short.
Kama anavaa short, anavaa ile kitu ya fishnet
hawapendi kuvaa short zi magoti ni black kama nonsense.
Oh, anavaa fishnet by the
huko ndani.
Charcoal
way. Tusione hadi zile makra, unajua zile malema fulani fulani wao hufanya.
Exactly.
Unajua hupiga.
bas za training. Manze nilicheki, mbona tumeanza kuongelea hizo? Juu nilicheki picha ingine ya wa so called friend Kasheri manze after barracks alikuanga anakaa
Wanafanya nini? Oh, uliona ile amepost juzi? Sa hiyo iko better.
sijui hiyo picha uko nayo, tunaweza waekea kidogo hapa na tuoneshe saa hizi venye anakaa.
Yenye amevaa ile skirt fulani, yenye amevaa skirt.
Zi amevaa tracksuit fulani na amenyoa nywele, anakaa hata kienyeji.
Amevaa tracksuit. Oh, ile siku wana.
It's understatement, msee. Kienyeji, it's understatement. Hiyo picha aki tafuta tu aki tuipate.
Enough of that.
Unajua unaambia mtu anabebanga bunduki ati alikuwa kienyeji.
Wow, pole pole afande,
Man,
Enyewe you are risking
pole.
utapigwa risasi.
a lot.
Lakini huyu ndio ameanza.
You are
Afande, I'm
Utapigwa
risking a lot.
sorry.
risasi.
Now back to the questions, eh? Msee dem, I mean dem amepewa hiyo equality. Do you think anaweza maintain ama it's just for the clout? Ni hiyo tu ati kujionyesha tu wao wameadvance in terms of
I think it's just for the clout. I think wao wanataka kutuonyesha hiyo point, like hiyo kutuonyesha ati they can do better than us.
Kuto smart pia. Yeah, ati men sijui ni nini.
Lakini si fiti, wasijiumize wakifikiria they can do better than us.
Ni kweli. But unajua nimekaa kunotice hakuna wase weak.
No, I feel like some women do good. It's not a must. I said the kwa quarries and stuff ndio ni watu wa akili yenu kwa the picture that girls can do so good in other categories.
But in different categories. In which categories?
Like, okay, poleni,
In feminine categories. Secretary, yes.
ningesema in leadership, lakini manzee vituko tunaoneshwa na wasichana na wanawake wako in leadership.
Hapo nao hiyo nao. Mi kwanza nikiangalia, Senator guy.
No, I'm not offending any woman in leadership. I do respect any position in leadership. It takes a lot by the way to be a leader.
Lakini si wasimame tu woman rep.
It takes a lot.
For a lady sometimes it's not a
Si wasimame tu
It takes a lot.
lot, man.
woman rep. Ndio maana walipewa woman representative.
Lakini for ladies, it takes just back shots to be a leader.
Not a lot.
I'm sorry.
Well, hayo maneno si yangu, guys. Si mtazamo wetu kama Tribe 18, it's a personal opinion.
Governor, si mimi nimeongea. Si mimi nimesema hii. Ni
It's
Si tutaweka
yeye.
not Tribe 18, it's a personal opinion.
disclaimer. Me, I think ladies do get it easy.
By the way, it's a personal opinion.
Like in terms of wakisema they can do it, it is not like that, man.
Very easy for them because they are ladies.
Say, see, if ladies stick to your lane. Be feminine, but also respect masculinity, one. And also notice that being feminine, unafaa ukuwe unatu respect mbaya sana.
Sure, sisi ni watu.
Some other things we can pull up. Ama wewe unajua unaweza pull miaka. So far I've pulled miaka hizo zote. I'm 23 and I've pulled 20, si 23 years.
So ni point gani unasema ladies hawaji respect?
Oh, ya kurespect watu, wanaume.
Ya kurespect oh, kurespect wanaume.
Wanaume si watu, wanaume.
Oh. Wanafaa wajue wao ndo shingo, men are the head. Na shingo itaikuja juu ya head.
Nilikuwa niulize msichana, wewe unaweza pull up for 23 years? Una pull out tu. Acha tu.
Master pull out Abeli. Abel Mutua tutamtag hapo.
Ye imagine kazi yake atarudi nyuma tu, atoke.
What the
Najua.
toka.
I think pull out for ladies is just an easy game.
Toka hapa. Toka hapa. Toka hapa.
It's just an easy game. We bora uko like uko aware nini inaendelea, alafu uko ready.
Ni kweli.
Juu mi if niko juu yako, si unaweza toka tu like nibaki hapo niki. As a lady wanafaa kuwa wanashughulikia hiyo stuff.
No. Yeah. Yeah. And if a lady can argue that they can do what a man can do even much better, here comes my question. What's the role of women in a marriage?
To do better.
Like but then
Mbona uko
In short,
unajua
stupid hivyo wala?
unauliza what do
nowadays.
Like,
ladies bring to the table? What, like in a marriage, si ndio hiyo unauliza, ni venye sasa unauliza in
oh, mi sijauliza. Unajua ukiuliza msichana hivyo atakuletea matiti hapa kwa table, matiti kubwa, na wengine wenu hamna na mnaleta tu, mnatuma mareels hapo za wewe na tudots twako, kaa na tudots twako bas.
lakini ni mzuri. We come nao juu mi sina.
Pole.
I'd prefer dots.
Hata ungezita tu ndimu.
The role of women according to
Unpopular opinion. Lakini to ladies tungekaa kaa venye kitambo ilikuwa tu. Sikuwa naona like kitambo ikuwa na ilikuwa fiti na way that juu mademu alikuwa wanakaa kwa nyumbani.
Bila kukuwa na hizo issues nyingi.
Like me as a man, mi ndo naenda kutafuta.
Wana submit tu. We ingia, man.
Ehe, then nakuja jioni. We lea watoto, shughulikia boma.
Ngori.
I want to find nyumba ikiwa safi. Nataka nikiingia nichenjiwe maji.
Exactly. But unajua sisi tu wanaume ndo tu tuliharibu.
Isi tuliharibu.
Uko Cold War ama ni World War 2?
'Cause tell me why. Okay, initially kwa wanaume sisi ndo tulikuanga kwa ma corporate na nini na nini. Sahi juzi wametoa results nini, wakasema sahi kwa corporate 70% watu employed ni ladies, 30% ndo men.
Ni ladies.
Au ladies unajua wameemployiwa na nani?
The 30% of men au tu
Gava
Oh, sisi hao wanaume sasa wenye sisi tulikuwa tuna dominate ndo tumepesa
ndio mmewaemploy kutumia ile strategy ya backshots.
Lakini
inaitwa cryptocurrency.
I think the 30%, hiyo 30% ndio inakosea.
Cryptocurrency.
Juu the 30% ukiwaangalia like ndo ma manager, HR, like ndo
Exactly. Yeah.
Cryptocurrency is crazy.
wakubwa. Lakini after wase wamekam like interview, kabla upe like
Mtu akumequalify, mse ako na skills nini.
juu unajua, lakini si unajua place kuna madem like kila kitu itakuwa fit tu. Hata utafurahia. Hata kama imagine wewe ni HR wa madem like 30 na mamurio kaa watano.
Like,
Life is good.
Oh, unaona, oh, ndo atakuwa the end of you.
Life is good.
no.
Nakwambia unaona wasichana tu ndo atakuwa the end of you.
I don't mean to offend any ladies, but I feel like working na wasichana inakuanga you have to do much more than you have to do when working
Life is good.
Exactly.
with a man.
Exactly.
A man knows, oh, tunafaa tufanye hivi na hivi. Lakini before a lady you
Mwanaume anajua.
Lakini the 30% of men hawafikiri hivyo.
tell someone tutafanya hivi na tufanye hivyo, na after that tutafanya hivi.
Chenye wana get after that, like acha si tutafikiria hadi hao madem. Like tutathink on their behalf.
Acha
Yeah, which is
Lakini
nikupe tu na
good.
what
That's where I'm going.
example yangu.
lakini si kuna place tuna benefit hapo kando.
Thank you.
Hiyo ndo like the main point to us.
The
Hiyo ndo kitu muhimu kwetu. We are benefiting.
Acha nikuambie tu mistake ni sisi.
Kababa kanakuwa oiled vizuri.
We are benefiting.
Mimi acha nikupe tu na example yangu. So mi hii time tumeenda teaching practice. So kuna vitu nafaa kuprepare, hizo teaching material, kuandika hizo charts na nini na nini. Do you know madem tulienda nao teaching practice wanafanyiwa na walimu wazee wako huko, hata wanang'eng'ana. Mimi ndo nitakuchorea, mimi ndo nitakuchorea sijui hapa.
Mr. Kamobo, Mr. Kamobo there.
Ati Mr.
Lakini wewe as a man, unafanya vitu zako from scratch, hata wako advice wakuambia unafaa sijui nini nini.
Kamoza. Oh. Huyo ni Mr. Mulei.
Wao wako like, Pinto amechora acha mimi nitakuchorea yako ya utishaini ya nani?
Amechora kabisa.
Ya Pinto, like ana kama ako like, girls, wow, wow, wow.
Ya Pinto.
Lakini hata si wow.
I support those men.
You're stupid. Do you know you're stupid, my guy?
Chenye tunafaidika nayo after that, it's all we want.
Unakuanga bloody fucking. Unapenda kusupport vitu tu zimeuma nje kama manzi yako.
Like
Back to the question.
But sasa kuna wasichana wengi wameemployiwa na hafanyi kitu. Like yes, duties zake ni hizi, but kuna mori anamfanyia hizo duties.
Oh, hiyo najua.
anamfanyia hivyo. As a girl, kwa nini uchoke?
That's why I will always emphasize that girls do get easy.
As a girl. Next episode tunaita madem saa tusikie this part. We need to hear their part juu sasa.
But na wakiulizwa wanasema aje? Juu tunaweza kuwa tunawaekelea. But at some point, do you guys think that wasichana tu they don't like want to do the extra? Wanataka tu kuona leo nimepelekwa date, nimekula vizuri, nimeleweshwa na nimedinywa vizuri hadi nimekaa.
Yeah.
Beyond that they don't think.
Wenye wanakam.
Ama nimesema vibaya?
Wenye wanakam.
They don't, but then the guys, sijui ni, Nimesikia
Ati wenu wanakaa. That's crazy.
So it's happened to you guys. It's happening to you guys.
No, wait. Wait a minute.
It's happening to you guys. Sisemi lakini I'm just like I'm astonished.
My guy, no, mi sijasema umesema.
I'm astonished.
So unauliza kwa behalf of others, si ndio?
Wow.
Si ndio? Sasa wacha nikuulize on behalf of others, yako we mwenyewe kwani hujaijaribu?
Mi bora nimefika. Mwingine atafika akitaka. Mambo mingi sina.
it's about you. But the moment utakuja kuja it's about you,
Ndio.
It's about you.
hautaiteseka in life. It's about me.
It's about you.
It's about me, man.
You guys, you bigging up each other on a stupid
You are the prize. You are the prize.
It's about your
case, man.
Man, you are the prize, bro, man.
destination.
It's about you.
So I'm the prize and you guys just last 30 seconds. Manze, hiyo kwa the prize unafaa uenjoy kila kitu yote ama kunaendanga aje?
You are
Wait.
hiyo ingine ni show off.
Kwa hii 30 seconds nimeenjoy.
Hiyo 30 second ndo yako.
Unasema sija enjoy na ni zangu. Pata adabu. I enjoyed the first 10 seconds and the last 10 seconds.
Someone wa
Unaona kama ungekuwa una enjoy, it could be longer.
That's enough for me.
like, kwani uenjoy? Who the fuck are you fucking, man?
But unajua the enjoyment ni result.
Ni enye hapa sikusupport.
So ukienda hapo hapo hata
Zini ukweli?
Lakini by the way,
no.
Yeah, ni result.
Lakini so 30 seconds umeenjoy mbaya.
Isi goal, the goal ilikuwa nini?
hey, 30 seconds unajua venye ni mingi.
Hiyo ingine unamfurahisha. No. Right, pleasing the other party.
Hiyo ni ya kufanya usiharibu CV yako.
Exactly, yeah.
CV isiharibiwe huko
Na yeye ndo
Na si
nje.
unamplace.
hiyo ndo unafaa uwork on most ama for the sake of the other person.
Lakini si unaona unafanya for the sake of
Exactly.
So you are being considerate, right?
so hiyo ni kaa show off hadi hiyo.
No.
We bora umefika yako.
Si kukua show off, ni kukua considerate.
That's enough. That's enough.
You are considering the other party, your girlfriend.
Kwani unamconsider?
Ni, ama mna fucking gani?
Sa imagine una consider mtu wako panda, una consider mtu wako panda gari.
Your girlfriend ama nani? Who the hell are you fucking?
Kwa nini hakupanda? Na unangoja afike na unamconsider. Juu aliacha gari ipite.
Guys,
Nikianza safari hata wewe anza safari yako.
role of women in a marriage.
Anza safari yako, nianze yangu.
Role of women in a marriage.
Tukifika ukingoni niko hapo.
PB, kindly. Kindly.
Ni ngumu.
The role of a woman
Women in a marriage.
I think these days mademu wana pressure maboy.
in a marriage.
Sana.
Like si lazima ufike like ataka unaambia 7, sijui 7 minutes, 20 minutes. Hiyo ni like hiyo ni ukitaka. Wewe fika tu, hiyo unafika 30 seconds, that's enough for you.
Nikifika nimefika.
Usio umefika, umefika.
Nikitaka kuperform nitaperform by the way.
Ukita
If I want, I will.
Oh, so hii ni ile design ya if they wanted to, they
okay.
They will have.
would.
Exactly.
Ladies using that.
Literally. Ladies, now you should stand against Mwalimu Pindo kwa sababu wenyewe angetaka.
Ati nini?
Ningetaka ninge.
So nyi mnaenda like 30 seconds juu ya kutaka.
30 seconds somehow.
Kuna watu wengine si kutaka.
Let me tell you,
Like hapo ndipo like imeishia.
uko na premature ejaculation. It's called like that, my nigga. Just go see the doctor kindly.
I think that 30 seconds haifai kuwa premature.
Acha. Ebu kwanza nikulete acha nikulete kwa nini, kwa on a serious note.
Ishakuwa mature.
Do you know your 30 seconds is not enough? Like even for you.
For who?
For you.
Oh, it's enough for me.
If you are experiencing that, like on a serious note, unajua tumekuwa tukihave it as a joke.
Najijua, unataka kusema sijijui.
So now let me tell you from an educative point, eh?
Z, swali ya kwanza, unataka kusema sijijui? Najijua, kitu ya kwanza najijua.
Unajijua kijana wa 30 seconds, okay. Do you know you should seek a gynecologist assistance, mtu wangu?
I only need 30 seconds. Kwa nini?
Because you are going 30 seconds premature ejaculation.
I'm proud of my 30 seconds.
What the fuck are you fucking someone?
They are mine.
Unaweza nyamaza for 30 seconds na uta feel difference. Hey, 30 seconds is so crazy, my guy. Like 30 seconds. Mwalimu Pinto.
There's life after coming, like kukuja.
I think
Sawa.
no, after coming.
After kukuja it is.
After coming.
Ni sawa, ni sawa.
There's life.
So guys, like on a serious note, unajua wa boys kuna hiyo design mnaendanga into those disorders na ujui we unakalia tu.
Hii inakaa disorder kwako?
Premature ejaculation, erectile dysfunction.
ED, oh my, ushataja ED.
Kuna vitu zingine zokuwa they don't have much impact, but they are affecting you so much. Naona na the sperm nini yako, sperm count yako pia.
Look, the low
Najua.
So like
count.
So hizo vitu ni vitu kama mwanaume wewe unafaa uende ucheck.
Lakini si those are normal like nini?
When you feel like you are not performing 30 seconds, 30 seconds,
Hizo ni vitu normal. Hiyo ni kaa kwashiorkor. Hiyo ni kaa kwashiorkor. Kwashiorkor ama tuberculosis. That's too normal.
man, unajua that is okay. I do suppose the narrative in a point of having fun, but ukiimagine 2 30 seconds in real life.
30 seconds ni two TikTok, si ndio? Scroll. A dance. Ni nyingi.
Scroll next.
Hiyo hata ni moja.
Ati ni nyingi.
Hizi ni moja.
TikTok.
Tu
Crazy, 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 crazy. But I like it, guys. I do like it, man.
Lakini as a man, Z.
As long as unafuata your health, as long as unajua hizo 30 seconds ni genuine, though I do not
Nikianza.
Na
They are genuine.
suppose that.
ulipata what you wanted.
Yeah, you
Borake ulikam. Just make sure that manze 30 seconds we kulana tu ufikie fiti.
Z.
That's all I can say.
Si ndio hiyo?
Sio 30 seconds nimefikia nimesikia
Mwalimu Pinto.
So, okay, mi najua na, okay, mi ujua.
fiti.
Acha nikuambie nini PV.
Wewe ni kama in that explanation yote umesema role of a woman in the marriage ni kama ni kukam in 30 seconds.
Ina matter
Zi, we ni kukaa hapo, mi ni kama.
Role of woman. Sawa.
Mi, okay, mi role of a woman.
Kwa wenye hamjaelewa, next.
I'm the one to release, not her.
You are the donor.
Fuck this nigga, man. Sijui amekula nini lakini ni sawa. Mwalimu, role of a woman.
30 seconds are good
Role of a woman in
I feel like
for me to
the modern society.
yeah, in the modern society.
Me think sahi, I think
Si ile ya African traditional society.
Sai sika kitambo manze. Sai inafaa brain manze, brain ni muhimu.
Vitu zimechange. Tell them. One, brain.
Brain anafaa alete brain.
Oh.
Like mse mwenye tunaweza
Mwalimu Pinto amechoose brain kama number one.
brain mi mse like tunaweza sema next move ni gani, si ndio? Mimi niko na hii, wewe uko na hii, next move ni gani? Sule mse wa tujue tujaenda Mombasa, tujaenda nini, hatujaenda nini, una get like mi sahi hiyo ni hiyo si first priority.
Zi, we tuende Mombasa ati hatuja we no we tusonge Mombasa.
Like shasema tunadu hivi na hivi na hivi, then tunajibakishia sasa ya nini?
So like hebu tupe example kudu nini hiyo mnadu
But si ati tunaanza
Hiyo kudu.
except kwenda Mombasa?
Kwani mnashinda kudu kila saa?
As in kuduna maanisha nini?
Juu saa mi nikipata manzi like kazi nakuanga tu si atufikiri like the future like sa I know your point yako ni
Walai. Mi saa hii zenye
Kukulana, kukulana tu kila saa mambo.
kama like saa tunaanza kununua kitu kani, tunaanza kusave for the future, tunataka kununua shamba fulani tujenge. Like me at this age bado sijafika hapo. Kazi ni tupange venye tutaenda Nakuru, tujienjoy weekend, then back.
Iko fiti. Wow.
That's enough. Hii weekend ingine tujue venye tutaenda Mombasa, tubaka, then we back.
Sasa hapo so sahi bado okay, acha nikuulize tu swali.
Mwalimu hayuko hapo.
At this point ushajua mtu wako? At this age bado, si ndio?
Bado sijajua, no, I'm still like niko kwa options.
Oh, ndo maana. Sa hata mi bado sijajua mtu wangu.
Oh, sasa unaona, that's the point.
Huyu ako na watu.
That's the point.
Ama kama ako na mtu, huyo mtu hayuko sure.
Huwezi pata like dem kwa nini? Sasa unajua example, dem lazima atataka mkae mkiwa on saa zote. As in tunaenda out, tunaenda date hapa na pale. So huwezi anza kumchoresha sijui tunapanga kuhusu life. Na mmepatana tu.
Yeah, hiyo nawezi anza na
Mkule
Lazima muanze kupanga
hivi.
kule kule raha kidogo before.
raha kidogo ndo hata umsome na yeye akusome muone like saa tutafika at a point saa tuanze kusave for the future now.
So your point is
Okay, mi nikisema
Lakini hiyo future ni after tumesave for Mombasa, nijue if tunaweza save together for Mombasa.
Mi nikisema brain, like nasema sahii niko in a point yenye dem anaweza niambia anakam, anakuja, like nimtumie tu do, simwambii ni ya nini,
Je, tukifika future tunaweza save pamoja? Oh. Hivyo tanakam.
umtumie fare ama unamtumia nini?
pesa tu, nimtumie tu pesa like
Si fair.
Zinaitangwa girlfriend allowance.
nione anafikiria, atafikiria aje, like atafikiria atabeba
Wa ushaanza kutumia na girlfriend allowance.
like ni, like hiyo tu ni kuona akili yake nione yeye atafikiria hata juu anajua like nimemwambia hata sijatoka kwa nyumba weekend mzima, unaweza come.
Okay. I see. Congratulations.
Unaweza kam.
Nione kama atafikiria maybe anaweza pitia nini akuje na mkate nini, like apitie super like
Oh, like una test venye anafikiria. Hiyo ni una test
kutest tu mentality.
Usifikiria hivyo.
msichana hivyo mtu yangu.
Wa.
Walai.
Mi maji nishaitumia dem bao. So anatoka geti ya shule, si mnajua geti anakanga hostel. So geti ya shule hadi kwangu nishamtumia bao. Akamna sapa na saa unajua sapa ikam lazima abuy kitu ka
Oh, ulimwambia kama na sapa ama ulimtumia tu?
saa nilimwambia so unajua mi sitoi kwa keja, so kam na nini, kam na sapa juu saa sitatoka.
Yeah. Oh, sa mi wasikuambii. Mi nakwambianga tu mi like sikuambii ama ukuja na nini ama nini.
Ehe, unamtumia tu ganji, unamtumia tu ganji.
Yeah. Then I make sure the next day
Enyi huku
Hiyo atabuy ma chocolate mbaya sana.
ati chocolate is the least of things.
then number 2.
Imagine sa mi nimemtumia thao at least akam, unajua saa kitu kaa kuku ni
Yogurt zote ziko hapo na macrisps.
Ni 6 oh, 650 hapo hivyo,
6 ama 5 chwani. So mi nafikiria kwa hii sababu yote amenipea like atakam na kuku then usikie kama na wao ya 550
Kuku, unga nini.
Lucky bastards.
ile wao fulani ile kara
Na hiyo pesa ingine akapeleka.
Akasave.
akabuy sosi na sukuma.
I would love to hear crazy moments with your girlfriend,
Sosi na sukuma.
Lakini dating ni
man.
Imagine mi nimekaa kwa keja nafikiria like anakam na kitu saa tunakula.
ngoma, man.
Unajua hata mi nimemiss kuku. So iliingia tu kwa kuku, nataka kuku. Alafu huwezi itisha hiyo pesa mingi jo.
Direct. Alafu unajua madem kitu ya kwanza wakipata pesa ni chips kuku na yogurt na chocolate na
Alafu imagine akuja na wao wao na sikulangi hizo
Ati wa man.
smoothie.
maumbwa. I hate that.
Anyways, ni life.
Lakini si mliwatch movie ama?
Hata angekam na kuku tunge watch movie tu.
Sawa.
End goal ni movie tu.
So sioni kwa nini alitumia 550 kwa wao wao.
Sawa. Sawa. Role of women in your life, mean I think ni mwafan tu. Mwalimu, we can agree, si ndio?
Tu hapana manze.
Yake ni have
We just have fun.
Yake tu have fun tu wajinice.
fun and enjoy life as it is.
Sijafika place ya kupata demo wa kupanga future.
Yako ni kama unatafuta wife saa hizi. Si ndio?
Oh, that's very different.
But sasa okay, acha mimi hata siwezi like mi actually nakwanga na bahati, mi hupatana na wase wazuri.
Ya mwalimu ni kama anatafuta wife, si ndio? Unatafuta nini? What do you want?
Mi hupatana na wase wazuri.
Uko sure ni wazuri?
Juu unaona wase wote like nimepiga hiyo testing.
Wasee ama madem, tuko kwa wasee ama unajua wasee
Sema wasema ni madem.
Okay, madem, mi hupatana na madem wazuri.
Oh, mwali oh,
madem wako na counting wazuri.
Walai.
wase
Like unaona wenye like naweza sema wenye nishaichukulia serious ama like nishaikuwa wenye niko hapo ni wazuri.
Oh. Ni wazuri.
Like unamtumia ana deliver, ulikuwa na hata unasema acha nikuache. Like hata huko unaenda mahali but unajua anatoka in 2 hours, but unamwambia mimi nitatoka mbele yako. Then after hiyo 2 hours sasa unarudi upate ametoka, upate hiyo nyumba inakaa inakaa ni kaa dem ametoka ama ni venye mimi nikitoka nilia.
Ama ni venye nilitoka ikiwa.
But sasa mimi najuanga shida ni personally mi ogopa ku fall in love juu najuanga inaenda wapi.
Oh.
Like the moment najua umeni trust na nimekutrust, manze nitakudisappoint na utani disappoint.
Juu ya nini? Hebu tuambie hapo.
Juu unaona juu like juu ana expect more from you.
Mbona udisappoint mtu unapenda na uko sure unampenda?
Obvious ukipenda mtu una expect more from you.
Does she?
Lakini nafikiria mkipendana na I'm expecting something from you, like we should talk.
Does she?
Nafaa kukuambia me expect this and this from you.
Literally. What do you expect in a relationship, my guy?
Then dem afai kuwa naongeongea na mamori ovyo ovyo. Zi unaenda out, sijui mmeenda na Jonte. Kwa nini mnaenda na Jonte out?
Kwenda out is great. Wewe unagongewa,
Kweli.
Zi I'm here.
wewe una okay.
Then dem ameenda lakini kwenda
Ushaigongewa? Unaongea nika ushaigongewa.
nishaigongewa lakini ilinipita.
Ndio, no wonder.
Naweza kupe free advice.
No wonder.
Unaona dem akikwambia I'm out with my friend, huu ni dem. But akimwambia I'm out with a friend, hapo unagongewa.
Someone is gonging.
Kizungu ni muhimu.
Something is gonging.
Yaani ukijua vocabulary wewe umesha hack hii
Exactly.
Lakini si anaweza sema ako out with like a friend.
mambo.
A friend.
I'm out with.
Akikwambia I'm out with a friend, jua man hiyo ni opposite gender.
Aga kwanza inaweza kuwa ni
Lakini akikwambia with my friend, hapo hata usikuwe na stress.
Kwanza anaweza kuambia I'm out with Masi.
Lakini maji kuna madem
Ai. Na saa hiyo kuna picha za Masi wakiwa na yeye hajai kutumia wakiwa out na ni long distance relationship.
Akuwekee ukweli.
Hizo ndo utatumiwa hiyo siku. Na msee imekurwa hiyo siku. Imekurwa.
haijagongwa. We acha kuniharibu. Haijaguzwa. Na ukipata
Imekurwa.
Usimspoil akili, najua.
kuna wale madem fulani wanakuanga all of wao ni kwenda out na madem wenzao, like we are friends. Sijui ka ushaipatana na dem kaa huyo.
Ah, I know this culture.
Yeah, sure.
Wow, most of the times atakuwa out lakini atakuwa out na marafiki wake.
Actually, it's a culture. Uski, it's like a girlish sort of a thing or a culture because unapata even in birthdays.
Siku hizi ni girls
I know a girl who had a birthday this weekend, but instead of having even boys and stuff, ama tukuje to party
Wanataka hizo girls out night, sijui nini. Walienda girls night out.
Walikuwa tu madem.
Siku hizi hata wanakaa tu chini wanasema tukuje Frankie's kunywa cocktail, girls sijui something nini.
na girls watupu. It happened like that. Actually, they came here.
Lakini siku hizi
Ala.
Funny enough, they came at Frankie's.
fellow girls are just, they are becoming
No, unajua, okay, I'm not saying anything, but ogopa tu wasichana.
But pia
ogopa wasichana.
Bro, utapata ati nashindana na Beti.
Ogopa wasichana.
Beti amekukulia demu yako.
Vibaya sana hiyo nayo.
Ati unashindwa kwa nini vidole za Beti ziko saa zote ni safi safi.
Hey. Ati ako na stick-ons na ya katikati na ingine imeharibika.
Kumbe usiku Beti ni DJ.
Ai. But
But then najua hata ukiangalia hizi nini, unaona hizi ma relationships zi watu kuja ku break up sasa kwa social media na nini, unasikianga tu the man like niliishi kuwa huu dem na hiyo nini mbogi yake.
ni DJ.
Nimemwambia au wanamuadvise, wanamwambia sijui inamuadvise.
Mbogi ya demi na muadvice different kuliko venye family iko by them.
Mbogi ya dem ishampangia, washamtengenezea nyumba mahali venye ata move out. Achane na wewe like mi hata like hata tu ni ngumu sahi.
Wasichana
Na unajua hii world ingekuwa si wasichana tungekuwa tunaishi hivi.
Life is just fucked up.
Lakini tusiende hapo. Tusiende hapo, tusiende hapo. Juu tukianza kuenda hapo manze. Unaona venye mshaanza kufikiria sana.
Nimekuona.
Unaona?
walikula kila kitu.
Waliharibu kila kitu, but ni sawa. It's the world, it is the way it is. We are made. Wewe unaweza survive bila mademu?
Ni ngumu man. Mi napenda wasichana, siwezi danganyana. Mi penda madem.
Pia mimi siwezi survive bila Ai.
Imagine mi na survive like a month, 2, 3,
Ah, unasema
Yes.
outermost 4, going to 5.
Afo umeenda sana
Lakini
But mimi naweza survive a year without a girlfriend.
Unanyonga sana.
Hata not a
Oh, kuna
wait, kuna difference.
year, like hata 2 years.
ya girl na girlfriend.
Kuna difference ya girlfriend na kupata mechi.
Na manzi na dem.
Unaweza kuwa like una girlfriend lakini hizi unapata
Mi naweza like survive hata 2 years siko in love.
lakini unapata hizi vitu zingine.
Hizo kila saizi hata ni
Oh.
Lakini sinaona ni madem bado tu wanakupatilishia tu.
Ukiwa usikiwa unanunua siku hizi.
So like huwezi survive bila hiyo kitu.
Hiyo kitu.
Yani mmeamua lazima ukuwe na nini? Nyama choma tu.
Alafu nikasikia vitu zote mzuri ziko located at Central. As in zote ziko katikati.
Ni uongo. Like, oh, there's a point I made on another podcast, episode 20, sikia kidogo.
Kwa nini? Wait. Kwa nini Central Bank iko Central?
Episode, the one we had Rex. I said Murima girls don't have nyash. I take it back.
You take it back.
I take it back.
Nyashi na nyashi.
After going to Nakuru, I take it back.
Nyashi na nyashi.
Unajua nyewe mna
I've explored.
Nyashi na
samplingi mmoja
Wow.
nyashi na nyashi.
mmoja, mnasema like ati yao ni
Lakini kusema tu ukweli, okay,
Like wanajaza whole sack with one potato,
Exactly.
it's not like that.
lakini ufai hivyo.
It's like, let's deal with percentage. 60% of Kikuyu ladies
Wait, wako sawa.
Wako sawa, wako na nyash, mimi naweza sema
no, ni
Z if
kweli.
kidogo pale wanachachisha
Usikii
Z hiyo 60%,
manyama
ni
hiyo
zinakaa
perception.
60% sa hiyo 60% sasa usikize, hiyo 60% ni ya like hiyo generation ilikuwa 60% ya hii
uneven hadi wako na matumbo tatu unapata
Millennials na nini.
generation tuko ya Gen Z, like mademoto wa Kikuyu, they are sabo, they are sabo,
and 40% are the one, they
Unajua kitu mimi husema ni
they are sabo.
pretty one, they have good nyash unlike the others that have unevenly
ni kweli.
Sio ni 60% ya hii generation tuko.
nyash. But sasa kuna wale wengine wako na hizo manyama za tumbo. How do you call it?
But pia mimi huku Ukambani nimekaa hata nikaona pia kuna watu wengi wako na hizo nini.
Nini? Wakamba ni warembo we.
Mataya, mataya. Z
Ziko man.
Kama ni warembo.
Wakamba ni light skin. Si ware no, usikosee light skin na kukuwa
Bedhe kuna kukua light skin na nini.
Wakamba ni warembo. Mademu Wakamba ni warembo.
kuna mtu mrembo na kuna mtu light skin for like light skin tu.
Wewe umepatana na Delilah we.
Wakamba, so Wakamba wengi ni light skin lakini si warembo.
Ni warembo.
Like kuna difference.
Kwani mdem akishakuwa light skin na akona shape?
I mean,
Si ni hivyo?
Kuna light skin wengine.
Ai, dem akishapata light skin na yeye akona shape, si ni hivyo?
Hapana, hapana.
Kwani kuna any other thing you need?
kuna venye ulienda Nakuru unaona tu pretty faces face like tu soto tunakaa wow like unaona?
Mwingine ako light skin lakini ako na black spots.
Kuna walikuwa wanakuwao, si ati tunakaa, walikuwa wanaku wow.
Exactly. Like kuna difference sasa ya kuwa ude man.
Hadi ushaiona kamera venye hupita hivi inafuatanisha, yes, CCTV.
Wote wanakaa nini? Exactly.
Hiyo design. It was like that, man. And you can imagine.
Sio ndo unaambiwa kuhusu kukua light skin na kukua mrembo yani.
Ladies were gorgeous.
Ah, uongo. Nyi wadau, nyi mnapenda tu usherati
Kuna difference.
Zisi usherati.
nyinyi.
Najua uko karibu kusema ni kutu lakini si kutu.
Na kutu. Kama mtu anaweza gonga miezi 4 bila kukulana, either unanyonga sana na
Kutulia. Miezi ngapi?
Sina.
kakitu kako kameharibika.
Miezi? Miezi?
4.
Wait. Kakitu huharibika.
Miezi nne, miezi nne,
Kwani
Jump
miezi nne.
hizo ma premature ejaculation, hizo ma erectile dysfunction, hizo ma what?
start. Hiyo kai. Hiyo kwani ni kuharibika?
Kwani
That's a normal situation to a certain man.
the fuck?
Acha kusema ni kuharibika.
Ashajisema it's not a situation to a certain man.
Naona niko hapa kuwatetea.
Who's the man?
Niko hapa kuwatetea.
Pakabadi is a living.
Testimony. Ni wakati wa kutoa ushuhuda guys.
Test
Wakati ni wa kushow ushuhuda. Toa ushuhuda.
hiyo unaita nini to a certain man, hiyo ni the best he can offer.
The best can offer.
The best he can offer. Na si kutaka kwake, like some things just come naturally.
You living with. Wow. Yeah, something to bana useme ulilala na Njeri ama ni nani bana?
Unajua hiyo ni kitu like
Njeri was just chilling.
Susan bana. Hey, Jojo ati it is just natural. Natural gani?
just natural.
Kama kako akaamuki sema ulikulana vibaya na ukapewa gonorrhea na
Na uende hosi tafadhali.
So no
uende hosi na utibiwe na ni hivyo. Imagine ni hivyo.
wonder akaamki.
No wonder. Kasipoamka hebu kimbia kwa gynecologist.
Zi guza guza kaamke.
Yeye ndo acheze cheze nayo vizuri.
But the madem, wacha niwaambie hivi.
Cheza cheza na
I'm addressing the girls right now. Madem, ile siku utawahi ambiwa ati guzaguza kaamke.
usiongee hivyo.
Huyo mtu anakuambia hivyo ako na ugonjwa moja imemcharaza for miezi ama miaka.
Usiongee. So inakuanga an awkward, inakuanga different situation until ujipate at
Ama ako infertile.
Ina depend by the way.
that point.
Ama ako infertile.
Na pia ina depend.
Until ujipate at that point.
So unataka kuniambia ni mimi next. You are trying to tell me that.
Semi ni we next, lakini chunga usijipate hapo.
Mimi sitaki kujipata hapo. So that's why I'm abstaining, guys.
Haikuangi tu juu ya premature like nini.
I'm into my celibacy, lakini sitakaa miezi 4 kama the others because I know that's a lie.
I think unaweza pata bahati hapa and then after the next one upate bahati ingine. Na juu ile bahati ya kwanza hutakuwa psych sana na hii bahati ya pili. So lazima huyu mtu wa bahati ya pili akupee like aku nini,
Kuonja onja.
Unajua unaweza pata hii round.
akuongezee pressure hii bahati ya pili.
Unaweza pata hii round.
Like kamecash out at 1.3, then next round imefika thao.
Aviator imeenda at 1.3. No, no, you guys,
Kwa nini unaongea current situation juu
on a serious note, eh?
Juu first semi first like hiyo ya kwanza.
Kana cash out ingi.
Si shot ya kwanza inaendanga mbio, lakini shot ya pili inakuaga.
1.03 Lakini hizo zingine
But you guys, ushajipata in a situation
Hata unaambiwa tulia sasa.
where like hata
Tulia.
acha ufala.
host, host, host.
Unajua mko na ujinga wala.
Ah, unajua kuna time unapiganga hadi unaenda kwa kioo.
Unajiangalia. But you guys, have you ever experienced mechi long?
Sana, I'm proud of you sana.
Hadi unajifanya aje? Hiyo nao tumeweza.
Goja, nyi mshaigonga for some hours and then uko like, what the fuck, mbona simwagi? Have you ever guys been into that situation?
Mi kuna
Yenye umegonga lakini you are not reaching, haukuji.
Exactly. Na pia sasa madaktari pia wanasema hiyo pia ni shida.
siku nimegongonga mlango lakini hawafungui.
Pia hiyo ni shida. Pia hiyo ni shida.
Sasa hiyo ni shida.
Yaani venye wasichana wanakuanga delicate, they should understand us the boys pia tunakuanga delicate hivyo. Ni venye we don't talk like them.
But then you know dem anaweza kukasirikia juu umekasha utaraka na kukasirikie zime ati kwani unifeel?
Juu umekaa sana.
Ati kwani unifeel? So unnecessary. And
Man, ni
By the
then
kweli.
way, inakuanga swali juu.
kila saa, yani so dem lazima tu akasiri, lazima tu aongee tu.
Lazima tu aongee. That's why I told you you are the prize.
Wow.
It is about you, man.
Wow. Enyewe you are the prize too, guys.
It is about you.
You are the prize too.
Kwani unifeel?
It's about you.
You are the prize too.
Okay.
And then ushaienda mahali ukiwa na confidence and after some few hata si seconds, hata si minutes,
I mean, inakuwa confidence ama kwa akili yako
Yeah.
unajiita kama mkutano, unasikia what the fuck, hata sijaingiza ni
kierere. Lakini si ni kawaida ukaa sana bila kutravel, alafu ile siku uta travel for the first like two like
Guys, man,
manze
30 minutes utakuwa tu
conversation.
unagongwa hey,
uko anxious saa zote.
I wasn't ready for this conversation.
yeah. So manzi yako akiona unamwaga mwaga haraka ajue unakuwa umetravel sana, si ndio? Mwambie.
See, it's been long since ni travel, so after ameiguza tu like I didn't have control over that.
Weak man.
Maliza show.
Ngoja ya pili, ngoja ya pili, ngoja ya pili.
Premature ejaculation. Malizia. Kill this motherfucker.
Usinijudge na ya kwanza.
Agoje ya pili.
Ngoja ya pili.
Umshow we ndo nani, we ndo kusema.
Si hata ilikuwa kawaida half time huko una perform, then end term
Wagwan. Ladies, ladies,
Ukweli inakaa mnaipiga.
unaipasua saa zote.
ladies, mgoje tamu ya pili manze.
Si lazima upasue half time, pasua end term.
Ama hata open si lazima iku nice.
Wagwan my people, it has been Tribe 18.
It was nice. It was nice.
It has been episode 24.
It was nice.
It has been me, your game cultures, Mwalimu Pincha here and PV Comedy. Till next time, wanaume kama mkona premature ejaculation, kindly seek a gynecologist assistance.
Adios. You need one.
Till next time, adios. Keep it wild, keep it juicy.
Oh.
Goodbye.